Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametukusanya mahala hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndiyo kimeshuka ndani yake. Allah tabaraka wa taala anasema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Tumekusanyika kwa ajili ya darsa za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, na darsa letu bado linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea katika aya ya 181 ndani ya sura hiyo. Wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri ya Qur'ani wanatuambia sababu ya kuteremshwa kwa aya hii ya 181 ni kwamba siku moja Abu Bakari Siddiqi alikwenda nyumbani kwa Yahudi mmoja anaitwa Mirdas. Huyu Mirdasi nyumbani kwake walikusanyika watu wengi. Wakati huo Abu Bakari ni radhiyallahu anhu alipokwenda, watu hawa waliokusanyika walikuwa wakimsikiliza Mirdas na wale waliokusanyika mahala hapo, yaani kad jitamau ila rajulin minhum yuqalu lahu Fanhas. Huku nyumbani kwa Mirdas kilikuwa kituo tu cha Mayahudi kumsikiliza mtu mmoja anaitwa Fanhas ibnu Azuraa, na huyu alikuwa ni miongoni mwa wanawazuoni wa Kiyahudi na wataalamu wao. Abu Bakar radhiyallahu anhu alimuuliza Fanhas, waihaka, au alimwambia Fanhas, waihaka, ole wako, ittaqillaha, ndugu yangu muogope Allah tabaraka wa taala, wa aslim, naingia katika Uislamu, fa wallahi innaka lata'lamu Mimi Abu Bakari na muapa Allah tabaraka wa taala kwamba wewe Fanhas unafahamu vizuri anna Muhammadan rasulun min indillahi, unajua kuwa Muhammadi ni mjumbe anayetokana kwa Allah na habari alizokuja nazo ni habari zinazotoka kwa Allah. Qad jaakum bilhaqqi min indihi, amekujilieni na haki ikitokana mbele za Allah. Tajidunahu maktuban indakum fi taurati wal injil, aliyokuja nayo Nabii Muhammadi kwenu si mageni, kwa sababu munayakuta yameandikwa katika kitabu chenu cha Taurati na Injil. Kwa hivyo ili mupate salama, muaminini Nabii Muhammad. Faqala Fanhas, Fanhas akasema, wallahi ya Aba Bakar, ma bina ila Allahi min haja min faqirin wa innahu ilaina la faqir, sisi kwa huyo Mungu unayemsema tumuamini hatuna haja naye, kwa sababu yeye mwenyewe ni fukara na yeye anahitaji kwetu. Anahitaji kwenu vipi? Anauliza Abu Bakar. Akasema, sahibukum Muhammad yaqra'u alaikum, anawasomea kauli yake subhanahu wa ta'ala iliyomo katika Al-Baqara, kauli inayosema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah kopesho lililo zuri. Mtu yoyote anayetaka akopeshwe, maana yake huyo mtu ni muhitaji. Hiyo ndiyo tafsiri ya Mayahudi walivyokuwa wanakusudia kumdhalilisha na kumtukana Allah, lakini na kumdhalilisha Bwana Mtume na kuwadhalilisha Waislamu kama kwamba Mungu wao ni fukara, wakiitumia aya hii kinyume na tafsiri iliyokusudiwa. Aya walioisoma, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, alafu fayudhaifuhu lahu adhafan kathira. Allah tabaraka wa taala wakati wa kuja kumlipa atamlipa maradufu ya kile alichokitoa. Wallahu yaqbidhu wa yabsut, Mwenyezi Mungu ndiyo anayekunja, kwa maana anamfanya mtu awe katika hali ya shida, mapato yake yawe machache. Wayabsutu, na yeye humkunjulia maisha mtu mpaka akamwaga mwaga. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtarejeshwa. Lakini aya hii Fanhasi hakuisoma yote, kwa sababu wale wakorofi siku zote huwa hawaisomi aya imma na ile iliyotangulia kabla yake, pia hawaisomi na aya inayofata baada yake. Wakati mwingine aya moja huwa hayakamiliki malengo yake mpaka uisome aya inayofata, na wakati mwingine aya inayofata inawezekana isiwe katika ile sura uliyosoma aya fulani, bali aya inayokuja kuweka sawa ile lililosomwa katika aya ya sura nyingine unaweza ukaikuta katika sura nyingine. Hivyo ndivyo alivyoamua na kukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao walisoma tu man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah? Ikiwa Mungu anataka akopeshwe, mimi ni muabudu atanisaidia nini? Mimi ni muabudu atanifaa jambo gani?
Maneno haya alipoyasikia Abu Bakari radhiyallahu anhu, alimtandika makofi ya sawasawa Fanhas. Fanhas akaona mtume wao Muhammad ni mtu mwadilifu, kwa hivyo nitakapopeleka kesi kwa Muhammad mimi nitapata ushindi, kwa sababu huyu hana ushahidi wa kwamba yeye mimi nimetukana au nimemtukana huyo Mungu wao, lakini mimi nitakuwa na mashahidi, huyu bwana amenipiga. Kwa hivyo bwana huyu akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, undhur ila ma sanaa bi sahibuka, angalia alichonifanyia sahaba wako Abu Bakar. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya mashtaka ya Fanhas, Mtume akamuuliza Aba Bakar, ma hamalaka ala ma sana'ata ya Aba Bakar, kitu gani kilikupandisha presha? Kitu gani kilikubeba mpaka ukaghadhibika na kumtandika Fanhas mpaka yuko katika hali tunayoishuhudia? Faqal Abu Bakari radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulallah, inna aduwallahi qala qawlan adhima, hakika ya huyu adui wa Allah amesema maneno mazito na makubwa. Zaama anna Allaha faqirun, huyu amedai kuwa Allah ni muhitaji, wa annahum aghniyau, na kwamba wao ni matajiri kuliko Allah. Hawana sababu ya kujipendekeza kwa mtu fakiri, hawatarajii watapata nini kutoka kwake. Faghadhibtu, mimi kwa hapo nilighadhibika, lillahi, nilighadhibika kwa ajili ya Allah, sikughadhibika kama Abu Bakar. Maneno haya kuambiwa Allah tabaraka wa taala, sikujifahamu kwa utukufu wa Allah, ndiyo nikamtandika Fanhas magumi niliyomtandika. Wadharabtu wajhahu, nikaupiga uso wake sawa sawa. Fajahada dhalika Fanhas, maneno haya ya Abu Bakar akayakataa Fanhas mbele ya Mtume. Mimi sikusema neno hilo isipokuwa Abu Bakari anataka apate uhalali wa mimi yeye kunipiga. Fa anzala Allahu raddan ala Fanhas, ndipo alipoteremsha aya hii Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kumrudi Fanhas, wa tasdiqan li Abi Bakari, na kuthibitisha maneno aliyosema Abu Bakar ni maneno ya kweli. Huyo Jibril alayhi salam anakuja kwa Bwana Mtume wakati ule ule na pale pale kabla Fanhasi hajaondoka, anakuja na maneno matukufu ya Allah yanayosomeka: laqad samia Allahu, wallahi wallahi, kwa hakika amesikia Allah, qaula alladhina, maneno ya wale ambao kwamba qalu, waliosema, inna Allaha faqirun, Mwenyezi Mungu ni muhitaji, wa nahnu aghniya, na sisi ni matajiri. Maneno haya Allah mwenyewe kayasikia. Kwa hivyo anachokisema Abu Bakari ni haki. Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril Kuja kumuokoa sahaba wa mtume wake Abu Bakar asionekane kwamba amesema uongo na jamii ikamuondoshea imani kwamba Abu Bakar anatengeneza kesi za kupanga. Anatumwa Jibril aje kwa bwana mtume wakati ule ule na mahala pale pale. Fanhasi hajaondoka, Abu Bakari hajaondoka, na aliongozana nao Fanhasi hawajaondoka. Anakuja Jibril na wahayu minallahi tabaraka wa taala, laqad samia Allahu. Wanasema watu wa lugha, qad ikiingia katika fi'lu madhi maana yake ni tahqiqi, kwamba hili jambo sio hivi na vile. Laqad samia Allahu, alafu kuna lamul qasami, laqad samia Allahu, wallahi kwa hakika amesikia Mwenyezi Mungu. Na ametumia fi'lu madhi, sio anasikia sasa, alisikia toka Fanhas alipokuwa anasema maneno haya kule katika mkutano wao waliokusanyika Mayahudi. Laqad samia Allahu, wallahi kwa hakika Allah mwenyewe amesikia qaula alladhina, maneno ya wale ambao kwamba qalu, waliosema. Maneno haya kwa hapa yalisemwa na Fanhas, lakini mboni aya imekuja qaula alladhina qalu, maana yake si mmoja. Ndiyo, kwa sababu alisema Fanhas, wengine walipiga makofi kuyaunga mkono. Kwa hivyo unaposhangilia jambo lolote dhulma na maasi, maana yake na wewe unaambiwa, unaandikwa mshiriki wa jambo lile. Jambo lolote la dhulma lililofanyika, kama aliuliwa mtu hata miaka 100 iliyopita, na huyo mtu aliuliwa kwa dhulma, alafu wewe leo ukawa unasapoti na kushangilia mauaji ya yule mtu aliyeuliwa miaka 100, maana yake na wewe umeshiriki mauaji hayo. Na siku ya Kiyama kesi watakayojibu wale walioua miaka 100 iliyopita ndiyo kesi utakayojibu wewe uliokuja baada ya miaka 100. Unaponzeka wapi? Unaponzeka kushangilia na kuunga mkono yale mabaya yaliyofanyika kule na wewe ukayasapoti leo. Ndiyo maana Allah akawajumuisha, badala ya kuwa aliyesema ni Fanhas, lakini kulikuwa watu wengine wanamuunga mkono na kumshangilia haya maneno machafu aliyokuwa anayasema dhidi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo elewa, jambo lolote unaloliunga mkono, jambo lolote unalolisapoti, kwanza ulijue hili jambo analiridhia Allah. Kama haliridhii Allah usiliunge mkono. Elewa siku ya Kiyama na wewe utakuwa miongoni mwa hao waliofanya hilo jambo ambalo Allah hakuliunga mkono na kulisapoti. Laqad, anasema subhana, wallahi, kwa hakika, samia Allahu, amesikia Allah subhanahu wa ta'ala, qaula alladhina, maneno ya wale ambao kwamba qalu, wamesema, inna Allaha faqirun, hakika ya Allah ni fakiri muhitaji, wa nahanu, na sisi kwa maana ya Mayahudi, sisi aghaniyau, sisi ni matajiri. Anasema mfasiri, hadhihi almaqalatu shania, maneno haya mabaya, maneno haya yenye kikakasi, maqalatu a'dai llahi lyahudi, Ni maneno wanayoyasema maadui wa Mwenyezi Mungu, Mayahudi. Alaihim la'natullahi, juu lao Mayahudi ziwashukie na kuwathibitikia laana za Mwenyezi Mungu. Zaamu, wamedai anna Allaha faqirun, kwamba Mwenyezi Mungu ni muhitaji. Wadhalika, na maneno haya waliyasema hina nazalati qauluhu ta'ala, pale iliposhuka kauli ya Mwenyezi Mungu, man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Kipande hiki ndicho ambacho Mayahudi walikitumia kumtukana Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumdhalilisha mtume wa Allah Jalla waala na kuwadhalilisha waumini wa Allah Jalla waala, eti kwa sababu Allah amesema man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Nani yuko tayari kumkopesha Allah? Nani yuko tayari kumkopesha Allah? Neno hili ndiyo Mayahudi walilopatia sababu ya kutoa maneno machafu, maneno yaliyo na kinyaa kumuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu watu kama hawa wenye kutamka maneno machafu, maneno ya kinyaa kama haya, eti bado Waislamu hawa tukae nao pamoja. Tunaanza vipi? Hawa tunakaa nao pamoja vipi? Watu wenye maneno ya kinyaa ya kumwambia Mungu ana mtoto, alafu Mungu mwanawe alikufa. Hawa tunakaa nao vipi? Watu wana maneno ya kinyaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hastahiki kuambiwa maneno kama hayo. Alafu hawa tunakaa nao pamoja vipi? Alafu hawa tunawasifu kwa jema lipi? Watu wanaodiriki kumzungumza Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ana mtoto, watu wanaozungumza kumzungumza Mungu, Mungu fakiri, hawa tunakaa nao vipi hawa? Tayib, anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida. Katika Suratul Maida Allah Tabaraka wa Taala anatunukulia maneno ya Mayahudi pia waliomzungumza Allah Tabaraka wa Taala, wakimsema Allah Tabaraka wa Taala kuwa ni bakhili, mkono wake hakitoki kitu, ana mkono wa birika. Maneno haya Mwenyezi Mungu ametunukulia kuyaweka katika Qur'ani ili tuweze kutambua ubaya wa Mayahudi na jeuri ya Mayahudi. Anasema waqalatil yahudu, Mayahudi wamesema. Qalatil yahudu, Mayahudi wamesema, yadullahi maghlula, mkono wa Allah umepinda au umepindishwa. Maghlula katika lugha yetu ya mjini tunasema ana mkono wa birika. Yadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umepindwa. Allah akasema ghullati aidihim, mikono yao wao ndiyo iliyopindwa. Waluinu bima qalu, na kwa maneno haya waliyoyasema Allah anasema Mayahudi wamelaaniwa. Mayahudi wamelaaniwa, watu ambao wanatembea na laana ya Allah. Kwa sababu gani? Bima qalu, laana hizo wanazipata kwa sababu ya maneno waliokuwa wakiyasema. Bali yadahu mabsutatani, bali ya mikono ya Allah tabaraka wa taala, kama ingelikuwa na ya binadamu, basi mikono ya Allah imekunjuliwa. Yunfiku kaifa yashau, Mungu katika kutoa kwake anatoa anavyotaka yeye, hatoi kwa shinikizo la mtu. Kama kweli we Mungu una mali na una uwezo, nipe basi na mie niwe tajiri. Mungu hashinikizwi hivyo. Yunfiku, Allah huwa anatoa kaifa yashau, namna anavyotaka. Mwingine humpa mali akiwa kijana mdogo, akiwa mtu mzima akafilisika. Mwingine anakuja kumpa neema wakati kashakuwa mzee, hata kuwahi kuzitumia hawahi tena. Mwingine anampa mali wakati yuko katika ukafiri, akiingia katika Uislamu ana mtihani, mali hana tena. Mwingine anampa mali akija katika Uislamu, katika ukafiri hakuwa na mali. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo, yumfiku kaifa yashau, Allah mwenyewe anatoa kwa namna anavyotaka yeye. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kufra. Anasema hii Qur'ani, walio wengi katika Mayahudi, walio wengi katika Manaswara, itawazidishia kuwa matughyan, majitu yaliyopindukia mipaka kwa maasi, wa kufra, na itawazidishia ukafiri Qur'ani, kwa sababu wao hawaiamini. Kwa hivyo aya hii iliteremshwa kwa sababu ya kuwajibu Mayahudi ambao walisema maneno machafu kama haya. Ai hadhihi almaqalatu shania maqalatu a'dai llahi alyahud alaihim la'natullah, watu ambao Mungu amewalaani. Ndiyo nakuuliza wewe mwenye imani inayouma imani yako anapotajwa vibaya Mola wako, wewe mwenye imani inayouma imani yako anapokashifiwa mtume wako, wewe mwenye imani inayouma imani yako unapotajwa vibaya Uislamu wako, wanavyotajwa vibaya Waislamu na makafiri kama hawa, alafu hawa tunakaa nao pamoja vipi? Makafiri hawa tunapanga nao pamoja vipi? Huo ni haya? Kwanza majitu yaliyolaaniwa unapanga nao nini wewe mwanadini ya Kiislamu? Ilo jambo lifanikiwe na libarikiwe ikiwa unayepanga naye kalaaniwa, na mtu aliyelaaniwa maana yake kafukuzwa katika rehma za Allah, unapanga naye nini? Hili na kuuliza wewe mwanadarsa uliohudhuria darasani na wewe utakayeisikia CD hii ujiulize, hivi kafiri unapanga naye nini kama dini yako inakuuma kweli kweli? Wakati gani ukae naye? Na hawa wanashangilia Mayahudi waliopo leo, wanashangilia Manaswara waliopo leo, yale walioyafanya wazazi wao waliopita, na kushangilia kwao maana yake na wao ni wahusika. Tunakwenda pamoja? Tayib. Laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Imamu al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema innama qalu hadha, waliyasema maneno haya tamwihan ala dhuafaihim, kwa ajili ya kuwadanganya wale madhaifu wao. La annahum ya'taqiduna hadha, sio kikweli kweli wanaamini Mungu fukara, lakini waliyasema maneno haya ili kuwadanganya wale wafuasi wao, ndiyo madhumuni na lengo lao. Wa gharadhuhum, na madhumuni yao, tashkiku dhuafai minal mu'minina, kuwatia wasiwasi na shaka Waumini katika wafuasi wa Nabii Muhammad, wa takdhibu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumkadhibisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ai innahu faqirun, kwamba Mwenyezi Mungu ni muhitaji na fukara, ala kauli Muhammadin. Haya ndiyo maneno aliyoyasema Muhammadi mtume wenu, liannahu, kwa sababu Allah iqtaradha minna, amekuja kukopa kwetu. Kwa hivyo mtume wenu mwenyewe anasema Mungu wenu fukara. Yani hili ndilo walilokuwa wanalitengeneza Mayahudi kuwafanya wale Waislamu dhuafaul iman wawe na shaka shaka, mboni haya maneno kama yanakubalika vile. Walikusudia hilo. Allah anasema sanaktubu ma qalu, maneno walioyasema ni makubwa, hayatapita bure. Sanaktubu ma qalu, tutawaamrisha malaika wetu kiraman katibina yaktubuna ma qalu, wayaandike maneno walioyasema, waje kujibu kesi mbele za Allah subhana, waje kutoa ushahidi juu ya ufukara alionao Allah siku ya Kiyama. Sanaktubu, Allah anasema tutaamrisha, sanaktubu, tutaandika, kwa maana sanaamuru bikitabatihi, tutatoa amri haya maneno yaandikwe maqalu. Sio kesi hiyo tu, wana kesi ya mambo mengi. Wakatlahumul anbiyaa, vile vile tumeamrisha na tutaamrisha kwamba waliua mitume hawa bighairi haqqin, wakati hapakuwa na haki inayowaruhusu kuua mitume. Kesi hii nayo iandikwe ili waje kutufahamisha namna gani watajibu kesi siku ya Kiyama. Tunafahamiana? Tayib, sanaktubu ma qalu, sanaktubu ma qalu, tutayaandika walioyasema. Ai sanaamuru lhafadhata, tutawaamrisha wale waandishi mahafadha ambao kila mmoja wetu anatembea nao, tutawaamrisha bikitabati ma qalu, maneno walioyasema lazima yarekodiwe, lazima yaandikwe. Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Alafu aambiwe iqra kitabak kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Anaambiwa soma, maneno haya yalitoka katika kinywa chako. Sanaktubu ma qalu, ay sanaamuru lhafadhata bikitabati ma qalu, waandike maneno waliyoyasema fi sahaifi a'malihim, katika mafaili yanayokusanya matendo yao. Wanaktubu jarimatahum shania, vile vile tutaandika lile kosa lao la jinai lililokuwa kubwa kabisa. Kosa gani? Biqatlil anbiyai bighairi haqqin, kwa kuua mitume bila ya haki, na hakuna haki iliyotoa nafasi ya kuuliwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu anatuambia mufassir, walmuradu biqatlihimul anbiya, makusudio kwamba hawa Mayahudi akina Fanhas walio katika zama za Bwana Mtume kuambiwa wanaandikiwa kesi ya mauaji, muradi wa maneno haya ridhahum bifiili aslafihim, ni kwa sababu wao wameridhika yale mauaji yaliyofanywa na wakubwa wao waliotangulia. Kwa kuwa wameridhika Na mauaji yaliyofanywa na wakubwa wao waliotangulia, na wao wanaandikiwa kesi kwamba wameshiriki katika mauaji ya mitume wa Allah, Kazakaria wa Yahya na wengine manabii wengi wamewaua. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu wale mitume walikuwa wanakuja na maamrisho ambayo wao hawayapendi. Sawa? Na hili ndiyo tatizo katika dunia Waislamu, eh? Sio kwamba dini hii ina matatizo, sio kwamba kitabu hichi kina matatizo, ni kwamba wanadamu yaliyomo ndani ya kitabu hiki huwa hayawavutii. Wengine wameshazoea riba zao, ukimwambia riba haramu anaona haiwezekani, na ikiwa anaweza kukuchukulia hatua atakuchukulia hatua, kwa sababu unamfungia milango yake ya uchumi. Lakini Qur'ani haikuja kwa matatizo na madhara kwa mtu yoyote yule. Kwa hivyo wataandikiwa kesi ya mauaji. Tumetangulia kusema hapo, kama yametokea mauaji miaka 100, tulichukua maneno hayo hapa. Kama mauaji yalifanyika na Bani Israila waliomuua Nabii Allahi Zakaria, waliomuua Nabii Allahi Yahya, wanaandikiwa Mayahudi waliokuwapo katika zama za Nabii Muhammad, pana miaka karibu 1000 imepita. Kwa nini wahusike na mauaji? Ni kwa sababu wanashangilia, wanasapoti, wanaunga mkono mauaji yaliyofanywa na babu zao, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu anawajumuisha wote ni wauaji. Hivyo hivyo anapigwa mwizi, muue huyo, hata kama ukwenda kutupia jiwe. Akiuawa mwizi huyo, na wewe umeshiriki katika waliyemuua mwizi huyo, na utakuwa na kesi siku ya Kiyama. Kwa nini mulimuua huyu mwizi? Hivi hukumu ya mwizi ni nini? Kuuawa au hukumu ya mwizi kukata mkono? Hivi hukumu yenu nyinyi na hukumu ya Mwenyezi Mungu, hukumu gani iliyo bora? Utakuja kujibu siku ya Kiyama ikiwa wewe umeshiriki katika kupeleka neno tu, muue huyo. Subhanallah. Sanakutubu ma qalu, hatutayaacha maneno haya yende bure, anasema Allah, tutayaandika. Wakatlahumul anbiyaa, na kosa lao la kuwaua mitume nalo tutaliandika, hatutaliacha liende bure. Na waliwaua bighairi haqqin, bila ya haki inayopelekea kuuawa kwa mitume wa Allah. Wanakulu, na siku ya Kiyama wakati wamehudhuria mbele za Allah siku ya Kiyama, hukumu yao ni motoni, na kwa hivyo tutasema dhuku adhaba alhariqi, sasa endeleeni kuonja adhabu yenye kuunguza. Kama alivyotwambia Subhana, atawambia katika moto wa Jahannama makafiri, atawambia ikhsau fiha, chakaeni katika moto wa Jahannam, wala tukhatibuni, sitaki muzungumze na mimi chochote. Haya ndiyo maneno atakayoyasema Allah kuambia watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Tayib, wanaqulu dhuqu adhaba alhariq, ay wa yaqulu Allahu lahum fil akhirah ala lisani almalaika dhuqu adhaba an-nari almuhriqati almultalihibati, moto wenye kuripuka na kuchanika mapande kwa ghadhab ya kwenda kuwafata watu waliomtovokea adabu Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika Uislamu, usipoishi kwa kutekeleza amri za Allah, usipoishi kwa kuyaepuka makatazo ya Allah, Elewa hakuna jambo jengine akhera linalokusubiri isipokuwa ni moto wa Jahannam, moto ambao sisi hatuwezi. Moto huu kimsingi wameandaliwa makafiri. Jitahidi ndugu yangu kuibidiisha nafsi yako, kuyaepuka makatazo ya Mola wako na kutekeleza amri za Mola wako. Mola wako Ghafurur Rahim atakupokea, atakusamehe yaliyopita, ila tena usifanye maskhara ya kurudi ukacheza cheza katika maasi. Huwezi kujua katika Lailatul Qadri, huu ni usiku wa cheo. Katika maana mingine panapangwa bajeti za mwaka mzima unaokuja. Katika bajeti hiyo inawezekana wewe ndio linakabidhiwa jina lako kwa Israel, kwamba huyu Ramadhani ya mwakani, katika bajeti ya mwakani huyu asiwepo katika dunia. Ikifika mwezi wa Shawwali huyu tarehe 20 huyu aondoke katika dunia, muda wake wa kuishi umekwisha. Inawezekana wewe na mimi ni katika hao ambao Mwenyezi Mungu Subhana atamkabidhi malaika Israil kwamba hawa ndio watu ninaotaka mwaka huu roho zao zivuliwe. Ataanza Shaharani tarehe kadha, atakuja Othmani tarehe kadha, atakuja Omari tarehe inayofuata. Huwezi kujua, usije ukarudi sasa, badala ya kusimama na twaa za Allah ukarudi tena katika kumwasi Allah baada ya kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, wenzetu masalafu saleh walikuwa wanahangaika sana sana katika kukamilisha ibada za Ramadhani. Wanatuambia wanawazuoni waliotangulia, kanu, walikuwa salafu saleh yajitahiduna, wanajitahidi kweli kweli, fi itimami al-amal, katika kuikamilisha ibada. Kama hivi Ramadhan, walikuwa wanajitahidi kuikamilisha Ramadhan katika kiwango kilicho bora kabisa. Lakini wa ikmalihi, walikuwa wanaikamilisha katika kiwango ambacho Allah ametaka wafikie. Wa itiqanihi, na walikuwa wanaifanya funga kuwa funga bora sana, kama swala kuwa swala bora sana, itiqani. Baada ya hapo hawakai wakafurahi, eti nimefunga Ramadhani imemaliza, eti nimeswali tarawehe zimemaliza, eti nilisimama qiyamu laili katika mwaka huu na mimi nilizipata siku 10 bora za mwezi wa Ramadhani za mwisho. Walikuwa hawafurahi. Thumma yahtamuna baada dhalika, kisha wakati huo baada ya kushakufunga na qiyamu laili na witri hizo, tilawatul Qur'ani na kadhalika, thumma yahtamuna baada dhalika, kisha watu wanakuwa na humum, wanakuwa hawajitambui. Watu wema waliopita, yahtamuna biqabulihi, wanakuwa ya Rabbi, funga yangu imekubaliwa, ya Rabbi, kiamu changu kimekubaliwa, ya Rabbi, sadaka yangu imekubaliwa, ya Rabbi, ile Lailatul Qadri imekubaliwa. Yani katika hili walikuwa wanashughulika kuliko kushughulika katika ile funga yenyewe. Yani walikuwa wanashughulika, tumefunga kweli, lakini funga zimekubaliwa. Wayakhafuna min raddihi, wao walikuwa wanaogopa isiwe wamefunga, isiwe wamesimama qiyam, isiwe Lailatul Qadri walisimama, isiwe walitoa sadaka, lakini amali zote hizo zikawa hazikwenda vile anavyotaka Allah, ikawa habaa manthura. Kwa hivyo walikuwa yahtamuna, wanashughulika sana, hawana furaha baada dhalika biqabulihi, je, imekubaliwa amali zangu? Wayakhafuna, walikuwa wanaogopa min raddihi, inawezekana ikakataliwa funga yenyewe. Kwa hivyo wenzetu walikuwa hawafurahi, na hawa ndio aliyowasifu Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani yake akasema, yuutuna ma atau wa Kulubuhum wajila, hawa wanayafanya wanayoyafanya, lakini bado nyoyo zao zimejaa hofu. Ya Rabbi, nimetoa hichi sikutoa kwa ria. Ya Rabbi, nimesoma Qur'ani, nimesoma inavyopasa. Ya Rabbi, nimesimama katika usiku, nimesimama kwa ajili yako. Ya atuna ma atau, wanayafanya wanayoyafanya, lakini wakulubuhum wajilatun, nyoyo zao zimejawa hofu. Kwa nini zijae hofu? Katika Suratul Maida Allah anatoa tangazo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vingine ifahamike. Adatu hasri, maneno ya Allah yamefungwa. Ibada watu wengi wanafanya, sadaka watu wengi wanatoa, kiamu watu wengi wanasimama, swala watu wengi wanaswali, wahalumma jarra katika amal. Lakini yataqabbalu Allahu, anakubali Mwenyezi Mungu tu, minal muttaqina, kwa wale waliofanya ibada hizo kwa khaufu ya Allah subhana. Kwa hivyo itakapomaliza Ramadhani, ndugu yangu, usijifahari ukajiachia ukaona ushamaliza kazi, wala hujui pengine katika funga zenyewe wala hukukubaliwa, mardudun ilaika, zimerejeshwa kwako. Endelea kuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhana, huenda Mungu akakuonea huruma. Ibada alizofanya zina mapungufu, lakini kwa juhudi hii ana ghafiru dhambi wa qabilu taubi, bora namkubalia mja wangu. Haya tuyaelewe sana, sio sikukuu zetu sisi, sio baada ya sisi kumaliza Ramadhani maasi yote yamefunguka. Alafu ukijiona umethubutu kufanya maasi baada ya Ramadhani, elewa wewe ni katika mashaitani ambao hukufanya maasi katika Ramadhani si kwa sababu ya uchamungu, hukufanya maasi katika Ramadhani kwa sababu Mungu alikufunga minyororo usije ukawasumbua wenye kufunga kikweli. Idha dakhala Ramadhan sufidati shayatin washayatinu minal jinnati wannas. Laalla, inawezekana wewe utakaye kuja kufanya madhambi baada ya Ramadhani ukawa minashaitan, miongoni mwa mashaitani alladhina kanu, ambao walikuwa wako katika minyororo. Ittaqillaha, muogope Allah ndugu yangu, siku zetu zinahesabika. Muogope Allah ndugu yangu, aibu zetu Allah anazijua, siri zetu Allah anazijua, na sisi safari yetu imekaribia ndugu yangu. Simama na Mola wako, mwambie nilikoteleza, ya Allah, nimeteleza. Sasa kwa rehema zako umenirejesha katika neema zako, nithibitishe ya Allah, nibaki hapa. Tayib. Subhanahu wa ta'ala, ndani ya mwezi wa Ramadhani wakati anaifaradhisha funga, anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, madhumuni makubwa la'allakum tattakun, ili mufike mahala muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa makazini, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa safarini, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa madarakani, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mahala popote mtakapokuwa, la'allakum tattakun. Hayo ndiyo madhumuni. Sasa takwa, fadhila zake na thamani yake Allah anaizungumza katika Suratul A'rafi. Msikilize Allah kwa maneno yake, anasema ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, kad anzalna alaikum libasa, tumekuumbieni mavazi. Kuna nguo kwa kila aina, hariri nini, nguo tele, kotoni, pamba na kadhalika.
Kad anzalna, kwa maana kad khalaqna, tumewaumbia nyinyi. Kad khalaqna alaikum libasa yuwari sauatikum, hizo nguo madhumuni yake zihifadhi siri zenu, zihifadhi tupu zenu. Lakini warisha akawatengenezea Mwenyezi Mungu nguo za mapambo, makoti, majuba na kadhalika. Lakini nguo hizo zote hazina thamani mbele ya nguo inayofata. Ipi? Walibasu taqwa dhalika khair, nguo ya uchamungu. Waislamu wenzangu, hiyo ndiyo nguo bora. Walibasu taqwa, nguo ya kumvaa Mwenyezi Mungu ikawa ndiyo nguo yako takwa, hiyo ndiyo nguo anayosema Mwenyezi Mungu bora kuliko nguo yoyote. Ndio maana ule ubeti, idha almar'u lam yalbas thiyaban minatuqa taqallaba uriyana wa in kana kasia, kama mtu hakuvaa nguo ya uchamungu, hata kama amevaa nguo ya thamani gani, taqallaba uriyana, hugeuka yuko uchi, wa in kana kasia, hata kama mwenyewe amepiga suti ya UK, eh? Wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih, mambo bora mtu anayotakiwa awe nayo ni taa ya Mola wake. Fala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri kwa mtu yoyote ambaye anaishi kumwasi Mola.